Kipindi hewani ni Siri. Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV tuweze kufahamu siri ambayo ipo katika mazingira yale ya upande wa giza, hasa zaidi washirikina ama tunasema wachawi, pindi ambapo wanamtoa mtu msukule ama tunasema wanamwangamiza mtu kwa ajili ya mambo yao ya giza. Kwanza tuweze kufahamu maana ya msukule ni nini. Msukule huyu ni mtu ama ni kitu ambacho kinakuwa kimechukuliwa ama tunasema kimetolewa katika mazingira ya kawaida ya kuonekana ya kibinadamu na kupelekwa katika mazingira yale ya giza kwa ajili ya kuweza kutumika katika shughuli tofauti ama tunasema kazi tofauti za kichawi kwa nia na lengo la kurahisisha kazi zao katika mazingira hayo ya nguvu za giza. Mara nyingi misukule ambayo inakuwa imeandaliwa na hao wanga ama hao wachawi moja kwa moja huwa wanatumia katika shughuli za ulinzi ama tunasema shughuli za kuvuta utajiri katika watu ambao, hasa zaidi kwa watu ambao wanategemea ule utajiri ambao ni wa nguvu za giza. Kwa hiyo wanatumia pia hata misukule kuweza kuita utajiri huo. Inaweza ikawa ni katika biashara ama katika mazingira fulani ambayo wanakuwa wanaifuga katika nyumba zao ama mahala ambapo biashara ipo kwa nia na lengo la kuwavuta wateja. Lakini pia misukule hii huwa inatumika katika shughuli zile za nguvu za giza katika hali ya kuimarisha ulinzi dhidi ya mtu ambaye anakuwa ni muhusika wa msukule huyo. Katika nguvu za giza, wale wanakuwa wanaonekana ni kama watu ambao wamekamilika, huwa wanaagizwa kufanya vitu tofauti katika hali ya kutetea ama kuendelea na mapigano fulani ambayo yanakuwa katika nguvu za giza, na pengine inaweza ikawa ni umati wa misukule ama inaweza ikawa ni msukule mmoja mmoja, ila asilimia kubwa zaidi huwa wanatumika katika shughuli za kilimo, masuala mazima ya kulinda mifugo nyakati zile za usiku, pindi ambapo huyu mtu anakuwa amelala, basi kama ana mifugo mingi ama tunasema ana ng'ombe mfano wengi, basi misukule inahusika katika hali ya kuweza kulinda usiku huo, ili ng'ombe hao wasiweze kuzagaa ama tunasema wasiweze kuondoka katika mazingira hayo. Kwa hiyo wanatumia hawa misukule kwa ajili ya kufanya shughuli hizo nyakati hizo za usiku. Mara nyingi mtu ambaye anakuwa amechukuliwa msukule, basi huwa anapumbazwa na madawa ama tunasema huwa anatengenezwa kimadawa, asiweze kutambua tena ama asiweze kuwa na ile fahamu tena ya kwamba yeye ni nani ama tunasema yeye ni mtu wa aina gani, yani kikawaida na jinsi alivyokuwa anaishi. Hivyo anapumbazwa kimadawa na kuendeshwa kimadawa katika mazingira hayo ya nguvu za giza. Lakini vitu ambavyo wanakuwa wanakula, muda mwingine wanakula pumba, unga na vitu ambavyo vinakuwa ni vibichi vibichi, hata mahindi mabichi wanaweza wakawa wanatumia, hata vyakula vingine vya kawaida wanaweza wakawa wanatumia, lakini asilimia kubwa wanatumia vyakula vibichi kwa nia na lengo la kuwafanya kuweza kuwa na shibe ya muda mrefu katika mazingira hayo ya nguvu za giza. Pindi ambapo wanatumia chakula kibichi, wanakuwa wakikaa nacho muda mrefu tumboni ama tunasema muda mrefu, alafu pia wanakuwa na nguvu za kuweza kufanya kazi ambazo zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanatumikishwa katika kazi ambazo zinakuwa ni ngumu. Lakini pia mtu pindi ambapo anakwenda kuandaliwa kuwa msukule, yani tunasema ni mtu ambaye yupo katika hali ya kawaida, ni mzima, huwa kuna hatua tofauti ambazo zinafanyika za kichawi ama tunasema za kishirikina mpaka mtu huyo anakwenda kuwa msukule ama tunasema anakwenda kutolewa msukule. Ni jambo ambalo ni baya sana, lakini pia ni jambo ambalo sio zuri. Lakini kiuhalisia katika mazingira hayo ya kishirikina ni kwamba huyo mtu anakuwa ameshampa target toka muda mrefu, ama tunasema anakuwa amesharidhia toka muda mrefu ya kwamba huyo mtu atamtengeneza ama watamweka katika mazingira hayo ya kumgeuza na kuwa msukule. Hivyo atatengenezewa mazingira ya kuonekana anaumwa ama labda amepata shida fulani katika mazingira ya kawaida, kisha labda akapitia hatua ya kulazwa, kumbe pale kinachokuwa kimelazwa ni kitu kingine. Yeye unakuta tayari wamesha mtengeneza kimadawa ama tayari wamekwisha fanya kitu ambacho kimemuandaa yeye kuanza kumchukua taratibu hadi kuondoka katika ule uhalisia ambao binadamu anakuwa anaishi. Kwa hiyo ataanza kuugua taratibu taratibu, kisha baada ya hapo mnaweza mkampeleka hospitali akawa amelazwa, lakini kumbe katika mazingira nguvu ya giza anakuwa tayari amechukuliwa. Kile kinachokuwepo pale mnachokiona kama ni mtu labda mnamuuguza kinakuwa ni kivuli. Pengine wakati mnahangaika na kile kivuli, unaweza ukakuta ule ni mgomba, ama ni mnyama yoyote ambaye wanakuwa wamemweka pale, kama ni mbwa. Kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda na wao wanavyotaka ya kwamba kufikia muda fulani huyo mtu awe ameshampata, ni kwamba kama hicho kivuli kinakuwa kimevikwa mnyama ambaye ni mbwa, ni kwamba huyo mbwa itafikia wakati watamalizia, ama tunasema wao wenyewe katika mazingira ya kishirikina watamuua, kisha yule mtu kiuhalisia katika mazingira yenu ya kawaida itaonekana amekufa. Kumbe kile kinakuwa ni kivuli, lakini kiuhalisia ni mbwa anakuwa amekufa pale, ila kinakuwa ni kivuli. Au hata kama ni mgomba, basi wataifanya ile taswira ya kwamba ionekane imekufa, ama tunasema kile kivuli kitaonekana ya kwamba kimekufa, lakini kiuhalisia huyo mtu anakuwepo, anaweza akawepo katika nyumba hiyo hiyo, anakuwa anaona kila kinachoendelea, lakini pia mahangaiko yote ambayo yanakuwa yanaendelea anakuwa anayashuhudia. Yeye anaweza, mara nyingi huwa anawekwa nyuma ya mlango, ama tunasema sehemu ambazo wanafichwa ni nyuma ya mlango kwanza. Hivyo mkifunga mlango, mkifungua, yeye anakuwa anawaona, lakini pia anakuwa anajua kabisa kinachoendelea ni 1 2 3, ya kwamba hayupo katika mazingira ya kawaida. Kitu ambacho kinamfanya yeye ashindwe kuweza kurudi ama kuweza kujionyesha ni kwamba anakuwa amefungwa, ama tunasema ameshapigwa dawa za kumfanya asionekane, lakini licha ya hivyo za kumfanya asiweze kuongea wala kufanya kitu chochote kile, lakini anakuwa anatambua ya kwamba yupo katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo anaweza akawa analia, anaweza akawa anaita, anaongea, lakini hasikiki. Kwa hiyo inakuwa ni yeye na mazingira hayo, ama tunasema inakuwa ni yeye na mazingira hayo ambayo anakuwa amehifadhiwa ama amefichwa kishirikina. Kwa hiyo baada ya pale, wakati mnaendelea kuuguza na huyo mtu inaonekana kwamba amefariki, mnavyoleta msiba nyumbani, yeye anakuwa anaona na anajua kwamba kile kitu ambacho kinakuwepo pale sio halisia. Pengine mnaweza mkawa mnahangaika na mbwa ama ni mgomba, na baada ya hapo utakuta taratibu zote za mazishi zitakuwa zinaandaliwa, na wakati ambapo inakuwa ni wakati wa kuzika, pindi ambapo mnatoa pengine sanduku la mwili ama tunasema lile jeneza la mwili kulipeleka kwenda kuzika, mnavyolitoa nje ni kwamba yule mtu anakuwa yuko nyuma ya mlango, na mnavyolitoa lile sanduku ama lile jeneza peleka makaburini ama sehemu ambayo mnakuwa mnakwenda kuhifadhi huo mwili, ni kwamba yeye anakuwa akivutwa ama tunasema na yeye anakuwa akitolewa kwa wakati huo huo. Yaani jeneza linavyotoka na yeye anatolewa, lakini anatolewa katika mazingira yale ya nguvu za giza kwa kulazimishwa. Anaweza akawa anajitahidi kukataa, lakini anashindwa kwa sababu kunakuwa na nguvu nyingine ambayo inakuwa imehusika pale inayomfanya atekeleze wajibu kama jinsi ambavyo inavyotakiwa katika mazingira hayo ya nguvu za giza. Kwa hiyo ataongozana pamoja na jeneza, yeye atakuwa kwa nyuma, jeneza mbele, na mtakapofika makaburini, basi kuna sehemu ambayo atahifadhiwa. Maeneo hayo ya makaburini atakuwa anaona na anashuhudia kwamba hiyo wanazika na kufunika. Unakuta anatamani awaambie, lakini haiwezekani kwa sababu hamumuoni. Lakini licha ya hivyo hawezi kufanya kitu chochote kile katika mazingira hayo. Kwa hiyo mkisha zika, lakini pia kile kitendo cha nyie kuweza kulia ama tunasema kupiga kelele za msiba, moja kwa moja mnakuwa mmeruhusu hao wachawi ama tunasema ndo mmepiga filimbi ya kuruhusu ya kwamba huyo mtu amchukue. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumchukua pindi ambapo mnakuwa mmeshamaliza msiba na mmezika kabisa na kila mmoja ametawanyika. Kwa hiyo hapo wanachofanya ni kwamba wao wanamchukua mazima. Kwa hiyo hapo mnakuwa hamna namna tena ya kuweza kumrudisha huyu mtu ama kumrejesha, kwa sababu tayari kile kitu ambacho mmekifanya pale mmewaruhusu, ama tunasema kile kitu ambacho kinakuwa kimefanyika pale ni kwamba kimeruhusu mazingira hayo ya nguvu za giza kuweza kumchukua huyu mtu katika mazingira hayo. Kwa hiyo yeye wanakuwa wamembeba, ila kile ambacho kinakuwa kimezikwa pale kinakuwa ni kivuli, ama tunasema unaweza ukawa ni mgomba au ni mnyama yoyote ambaye anakuwa amezikwa pale, ingawa kitaswira ama tunasema kwa kiini macho anaonekana ni binadamu ambaye ni muhusika aliyefanyiwa msiba. Na baada ya hapo anachukuliwa anapelekwa katika himaya zao, na wakishafika kwenye himaya zao ni kwamba wanazidi kumpiga madawa na kumfanya aweze kusahau kule ambako alikuwa ama kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo atajikuta katika mazingira hayo na atakutana na wengine, ataunganishwa kwenye kundi la misukule wengine, na baada ya hapo ataanza kufanyishwa kama ni kazi ama shughuli fulani na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinahusiana na mazingira hayo ya nguvu za giza. Ingawa kuna wengine wanasema kwamba msukule anaweza akarudishwa ama ni rahisi sana kumrudisha, lakini kiuhalisia na kulingana na mazingira hayo ya nguvu za giza inakuwa ni ngumu sana, ama tunasema inakuwa ni jambo ambalo sio la kuwezekana kirahisi, kwa sababu hawa washirikina ama tunasema hawa wachawi wote ambao pengine na wengine wanahusika katika mazingira hayo ya kuhitaji kumrejesha huyo mtu, bado na wenyewe wanakuwa wakiongozwa chini ya himaya ambayo inakuwa nguvu za giza, ama tunasema himaya ya ibilisi ama ya shetani. Kwa hiyo shetani hawezi akaruhusu ama tunasema ile roho ambayo inakuwa inawaongoza wao kuweza kufanya yote hayo inakuwa haiwaruhusu kuweza kumrejesha huyo mtu ama tunasema kumrudisha huyo mtu, bali kinachotendeka pale kinakuwa ni kiini macho ama tunasema linakuwa ni jini ama ni pepo ambaye anavikwa tena sura ya huyo mtu, lakini kiuhalisia anakuwa sio mwenyewe. Kwa hiyo utaweza ukamuona kwamba mbona ndio huyu, mbona ndio halisia, lakini kiuhalisia anakuwa sio yeye mwenyewe. Lile pale linakuwa ni jini ama ni pepo ambalo linakuwa limevishwa ile taswira. Hivyo kiuhalisia utaweza kumtambua pindi ambapo unakuta ukiwa unaongea naye, pengine unaangaliana naye macho kwa macho, yeye anakuwa anaangalia pembeni, anashindwa kuweza kutazama moja kwa moja, na hata kama ukifanikiwa kuweza kumuona, macho yake yanakuwa sio ya kawaida, yanakuwa na asili kama macho ya paka, yani mboni yake inakuwa sio ya kawaida kama ya binadamu, inakuwa kama mboni ya jicho la paka. Lakini licha ya hivyo ni kwamba huyu mtu akijisikia kujisaidia, kama amerudi, akijisikia kujisaidia, ni kwamba ukimuonyesha choo ya kwamba sehemu ya kujisaidia ndo hii, hata kama imetokea amekwenda labda sehemu gani, bado atakuja kujisaidia pale pale ambapo ameonyeshwa. Ni kwamba hatoweza kufikiria wala kutafakari ya kwamba kuna sehemu nyingine anaweza akajisaidia. Kwa hiyo akili yake inakuwa inafata miongozo ama tunasema mwongozo ambao anakuwa amepewa awali. Kwa hiyo atajisaidia pale pale, hata kama alikuwepo mjini labda ni mbali kabisa, hivyo atahakikisha anarudi anakuja kujisaidia pale pale ambapo ameonyeshwa. Lakini dalili nyingine ni kwamba baada ya hapo huyo mtu mtakaa naye kwa siku kadhaa, mwisho wa siku hatokuja kuonekana tena, yani atapotea mazima. Kwa hiyo hapo inakuwa ndio tayari haji kuonekana tena na anakuwa ndio ameshatoweka kabisa. Kwa hiyo kile kitu ambacho mnakuwa mnakiona mnadhani ni yeye halisia ama ni mtu halisia, ni kwamba anakuwa sio yeye, bali ni udanganyifu tu wa shetani. Muendelee kuamini ya kwamba hayo mambo katika mazingira hayo yanawezekana, na muendelee kuamini ushirikina ama tunasema muendelee kuwatumia hawa waganga ambao na wenyewe wanakuwa wanatafuta riziki kwa namna moja ama nyingine, ama tunasema wanatafuta kipato kwa njia ya kuweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo shetani anawawezesha kuwatengenezea mazingira namna hiyo ili na wao wapate hela ama na wao wapate kitu, lakini pia ili muweze kuendelea kuamini mazingira ya kwamba waganga ama tunasema mazingira hayo ya kishetani, basi na yenyewe yana uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Lakini kiuhalisia unakuta sio kiuhalisia, unakuta huyo mtu anakuwa sio yeye mwenyewe, anakuwa tayari amegeuzwa ama tunasema tayari amebadilishwa. Ingawa kiuhalisia pia wako ambao wanafanikiwa kurudi, lakini wanarudi katika mazingira ya neema ya Mungu, ama tunasema wanakuwa wameshindikana kuweza kufanyiwa vitu vingine ambavyo vinahusiana na kuchukuliwa kimsukule. Kwa hiyo wapo ambao wanarudi, lakini ni kwa neema ya Mungu, na hao watakaorudi ni kwamba watakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote ama vitu vyote, lakini kwa asilimia kubwa wanaorudi huwa wanaorudishwa kwa njia za kishirikina ama kwa njia za kichawi ni kwamba wanashindwa kuweza kufanya kitu chochote. Mfano kama vile kuongea, unakuta wanashindwa kuongea, hata kuweza kufahamu ya kwamba yupo maeneo gani ama kuna ishu gani ambayo anakuwa anaifanya, anashindwa kuweza kuelewa ni kwa mazingira yapi mpaka yeye ameweza kuja ama ameweza kufika katika mazingira hayo. Lakini pia anakuwa amewasahau kabisa ndugu zake, anakuwa hana ufahamu ama uelewa ya kwamba hawa ni ndugu zangu. Kwa hiyo mnakuwa mnaishi naye ndio, lakini anakuwa sio yeye tena.
Ila kwa yule ambaye anakuwa amerudi kwa neema ya Mungu, ama tunasema ni kwa nguvu ya Mungu, basi anakuwa anatambua kabisa hawa ni ndugu zangu, lakini pia anakuwa anaelewa na anaweza kabisa akaongea, na anakuwa ni mzima na timamu kabisa, anakuwa anajielewa, ila atakuwa anafahamu kile kitu ambacho pia kilikuwa kinatendwa ama kinafanyika ama kimefanyika. Ndio maana kama ni mtu wa kufuatilia matukio tofauti mtandaoni, utaweza kuona kuna tukio ambalo lilitokea. Kuna kijana mmoja aliweza kurudi na alionekana kabisa live, walimrusha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Alirudi kwa njia ya maombi na alikuwa yuko vizuri kabisa, lakini pia alipona kabisa na kuwa vizuri, na akawa anatambua kabisa kwamba hawa ni wazazi wangu, hawa ni ndugu zangu, na akaweza kukaribishwa vyema, na yeye mwenyewe akawa anajua kujielezea, lakini alikuwa anashindwa kuongea moja kwa moja, alikuwa anafanya kwa ishara ama tunasema kwa vitendo, kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu kule kwa njia hizo za madawa, hivyo alikuwa anashindwa kuweza kuwa na wepesi wa ulimi ama tunasema kuwa na urahisi wa yeye kuweza kuongea. Kwa hiyo alikaa katika mazingira ambayo yalimfanya awe katika hali ambayo inakuwa kama ya koma, anashindwa hata kuweza kuongea, lakini alikuwa anatambua kabisa huyu ni mzazi wangu, na alikuwa anaelewa kila kitu kuhusiana na familia yake. Kwa hiyo kuna wengine wanarudi kwa nguvu ama tunasema kwa neema ya Mungu na wanakuwa wako vizuri kabisa, ila hao ambao wanarudishwa kwa njia ya kishirikina ama kwa njia ya uganga na uchawi wanakuwa sio wenyewe. Baada ya siku chache tu unakuta wanatoweka ama wanapotea. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo pia yapo katika upande huo wa siri ambazo zimehifadhiwa katika maeneo ya nguvu za giza. Hivyo tutaweza kukutana katika siri nyingine ambapo tutaibua kitu kingine ambacho utakifahamu na wewe pia kupitia chaneli yetu hii hii ya DMENDTV. Endelea kubaki subscribe ili tuendelee kujuzana mambo mengi zaidi.